Hello guys, karibuni tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Nde. Najua sio kuzuri, lakini salamu ni muhimu. Hujambo?
Sijui nitaambia watu nini. Unajua hata kama Mungu tulikukosea, tunarudi hapo kwa altar, tulete hiyo 10 over 10. Hiyo tithe 1 over 10 tulete ili maswara ziende. Nitaambia watu nini hapa nje? Yaani to make matters worse. Watu 9 wanapiga watu 11. Ai! Nyumbani. Kwani hapa Old Trafford acha tujenge, labda uwanja ndio inatukosi. Maybe uwanja ndio inatusumbua, lakini all in all hiyo ni football. I want to congratulate Tottenham, nini Everton for beating the only one team kubwa in the world so that Everton can move from number 16 to 11. That's a congratulations juu wako hadi mbele ya Liverpool. Liverpool wanasonga tu kurudi huko nyuma. Sasa mi sina wasiwasi juu hadi mpaka saa hii wewe nikikwambia last season saa hii si nilikuwa number 17. Mi hadi mpaka saa hii si mi number 10. Nani ame lose? Mimi sija lose. Sija lose kabisa. Wewe unaniambia nime lose, nime lose nini? Ai.
Everton walikuwa watu 10. Na licha ya kuwa less, Manchester haijawasumbua sana until dakika za mwisho mwisho ndio wakati kumekuja vichwa kadhaa hapo zenye Pickford ametoa. Unafikiria mlicheza vizuri licha ya kuwa Everton walikuwa less?
Okay, ukitazama Manchester vizuri, sometime I may made a mistake, but kusema tu kweli missing Cunha is a mistake. Juu ukiangalia Matheus Cunha mwenye akiwa na mpira anaweza dribble, ball carrier. Kitu kama hiyo hatukuwa nayo. Tungekuwa na Matheus Cunha angebeba mpira, mtu mwenye anaweza beba mpira kuenda nayo. Kama ni ngumu ni ngumu. Lakini ukiangalia Joshua Zirkzee for the first time amepewa opportunity ya kucheza, lakini hakuwa na match fitting, but mwisho mwisho amejaribu shot mbili tatu. Upande wengine Everton ni kama walienda kwa David Raya huyu Pickford. Ni kama walikaa chini na David nani huyu Raya wa Arsenal. Na Raya akamwambia sitaki kuona Manchester karibu na mimi. Juu Manchester na Chelsea ikikuwa karibu na mimi sitakuwa na amani ya kubeba hii kikombe. Ndio maana leo Pickford amevaa jezi ya Raya. Huyo si Pickford yenye tumejua. Huyu amevaa jezi ya David Raya. Na Raya, kama uko na nia na Manchester, please kuja peke yako. Acha kutuma watu. Mimi, this is a warning. This is a warning to our opponent. This team, whether we lose, whether we win, whether we draw, we will not leave Manchester United. We win when we want, we lose when we want, we draw when we want. Now, if you are telling me at Everton wameshinda, yes, wameshinda. Pia unaona hapo Everton hatukuwa tunacheza peke yetu. Juu ukiangalia David Moyes amejua bedroom ya Manchester venye inakaa. Kwa ukweli uongo? Si ni ukweli? Na David Moyes ndiye aliharibu Manchester. Sasa amekuja tena kuharibu. David Moyes, time yako kuretire imefika. Please mzae, enda uretire. Achie vijana wafunze mpira. Wewe miaka yako sahi ni kukaa sporting director, yani co-owner wa club. Sijui anafanya nini kwa coaching. Unajua hizi aibu ndogo, hizi ni aibu gani? Another thing, huyu kocha wetu sijui sometime akili yake inaenda tu Portugal. Unajua sometime naweza sema huyu jamaa hana akili hata kidogo. Juu ushaona Dogo anacheza nini? Ushaona nani ako chini? Huyu anaitwa nani? Mazraoui ako chini.
Nani asharudi, mpe game. Nani anaitwa The Butcher asharudi, mpe game jamaa acheze. Aja, sasa tunataka point 3. Aki Amorim, saa hii mimi nikihesabu game yenye tume lose, sitaki hata kuamini ati ni Manchester. Another thing, tunaenda kwa Crystal Palace, hao sasa ni wachawi kabisa. Watatuma hiyo ndege. Na to make matters worse, Mr. Ronald, hao watu wameninyima raha hii wiki yote. Juu nilipanga sherehe. Sherehe yangu ilikuwa inaanza leo, kesho, kesho kutwa na Thursday pia. Thursday unajua kuna uchaguzi. Sasa tulikuwa tunataka kuona ni nini inaendelea. Hey. Sasa wameninyima raha, lakini watu wa Manchester msikufe roho. Hii timu ni kubwa kutuliko. Usiweke mpira kwa kifua, utakonda kama watu wa Liverpool. Usiweke mpira kwa kifua, utakonda kama watu wa Arsenal. Juu unajua there is no need of winning and yet you will not win that trophy. Hey, better you can like Manchester United.